Ya kusema enough is enough. Sina sababu yoyote ya kuwaficha. Tumeshindwa kuchagua katibu hamasa kwa sababu tumeshindwa kuelewana, mimi mwenyekiti na kamati yangu ya utekelezaji, baadhi ya wajumbe. Na mimi nipo tayari kama ni nyinyi mnataka katibu wa uhamasishaji, bila hata kuniambia, bila hata kutumia nguvu, tuje kwenye baraza hili, mpendekezeni kwamba semeni kwamba tunamtaka Juma, semeni kwamba tunamtaka Asha, kwa sababu anakuja kuongoza nyinyi, sio mimi. Lakini ndugu zangu, naonewa sana na kuonekana kwamba nimeshindwa kufanya kazi. Sitaweza kufanya kazi na watu ambao hawaendani na dira ya nyinyi wenye maslahi. Kwenye swala la hamasa niwaambie leo, sina mtu yeyote ninayembeba. Yeyote mtakayesema nyinyi kwamba tunamtaka huyu, ndio hamasa atakayekuwa wa kwenu, ndio hamasa atakayekuwa wa kwangu. Kwa maana hiyo tumeshindwa kuafikiana na wajumbe wangu mpaka dakika ya mwisho nilipoahirisha kikao na kubaliana kwamba tunaenda kuahirisha baraza mpaka mambo mengine au mamlaka zingine za juu zitakapoamua kwamba uchaguzi huu unafanyikaje. Lakini niwaahidi, mimi nitakuwa na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Haitakuwa na shida aina yoyote ikidaiwa kwamba Lambaba ametolewa kwenye mwenyekiti kwa sababu alikataa kwenda na watu ambao hawaendani na baraza lake, baraza lake hawajakubaliana naye. Ikidaiwa hivyo, takuwa tayari kuondoka. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia, mimi niwatakie kila la heri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tuletee wao viongozi ambao ndio ambao wanaweza kufanya maamuzi sahihi ndani ya baraza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko na wewe na tunakuunga mkono na hatuko nyuma, hatuko tofauti na wewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nenda ukatuitie baraza. Kama kuna baraza lingine tofauti na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuletewe, tuitiwe, twende katuitie baraza, tuje tufanye uamuzi sahihi sisi kama baraza la vijana wilaya. Asante sana.
Ndugu zangu vijana, ifike sehemu tusimame. Kama wakati mwingine ni njaa inatusumbua, ifike sehemu hata sisi wenyewe tuungane mkono, tutoe elfu elfu ili na sisi tufaidike pamoja na vijana. Lakini tunateseka. Kwa hiyo niwaambie vijana, tusinung'unike, fanya biashara yako, lakini tusumbuliwe na mtu yoyote.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.